Makala hii imeandaliwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mtafiti wa masuala ya historia Mikael Kabugu Manganyi Msindi. Msimulizi wa makala hii ni mimi Friday Mwangomare, na hii ni Baharia TV. Kiongozi wa muungano wa makundi ya waasi yanayojumuisha kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya DRC, Corneille Nangaa anapambana na kuangusha serikali ya Rais Félix Tshisekedi. Aliwahi kusema lengo ni kupindua serikali, si lingine. Tayari kundi la M23 limeteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa nchi hiyo, na baadaye Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa. Mkoa wa Mashariki ni eneo lenye utajiri mkubwa wa madini, huku wananchi wake wengi wakiwa fukara wa kutupwa. Miezi kadhaa iliyopita, Nangaa alitambulisha waasi hao kama wasimamizi wapya wa Goma. Aliwaambia waandishi wa habari, "Ndiyo, tumekita mzizi katika eneo hilo." Kiongozi huyo aliongeza kuwa mpango uliopo kuingilia Kinshasa iliyoko kilomita 2600 kutoka Goma. Mashambulizi kama haya yanaelezwa na wachambuzi kwamba yasingewezekana bila msaada wa kijeshi kutoka Rwanda. Taifa hilo la Afrika Mashariki kwa muda mrefu linatuhumiwa kusaidia makundi ya waasi kama ilivyokuwa mwaka 1997 wakati wa majeshi yaliyoungwa mkono yalipomwondoa madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Mobutu Sese Seko baada ya kuitawala kwa miaka 32. Lakini Corneille Nangaa Yeburoa ni nani? Ametokea wapi? Ni kiongozi wa kisiasa wa muungano wa vyama vya siasa zaidi ya 10. AFC ni tawi la kisiasa la waasi wenye silaha M23. Kabla ya kujiunga na makundi ya waasi, Corneille Nangaa aliongoza Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kongo CENI iliyosimamia uchaguzi mkuu wa Januari 2019. Alishika wadhifa huo kati ya mwaka 2015 hadi 2019. Ni kipindi cha uongozi huo wa tume ya Félix Tshisekedi ilitangazwa mshindi wa kiti cha urais katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali kati ya Tshisekedi na aliyekuwa mpinzani wake mkuu Martin Fayulu. Mzozo ulitokea baadaye mtu aliyemtangaza kuwa rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuhusu kile kilichotokea mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2023. Akaanzisha muungano wa vyama vya siasa Kivu Kaskazini ambao unajumuisha vuguvugu la kijeshi la M23. Nangaa kwa muda mrefu amedai kuwa Tshisekedi alipata kura milioni 7,051,013 sawa na asilimia 38.5, huku Martin Fayulu, mfanyabiashara tajiri wa mafuta nchini humo, alipata kura milioni 6.4 sawa na asilimia 34.83. Waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Shadary na baadaye aliungwa mkono na ilivyokuwa na serikali ya Rais Joseph Kabila akiambulia kura milioni 4,357,359 sawa na asilimia 23.84. Nangaa alisema waliojitokeza kupiga kura walikuwa watu asilimia 47.56 ya waliojiandikisha. Fayulu alipinga matokeo hayo kwa kusema, hii ni kashfa mbaya sana. Matokeo yaliyotolewa hayana uhusiano hata kidogo na ukweli halisi. Félix Tshisekedi hakupata kura milioni 7, haiwezekani. Amezitoa wapi? Uchaguzi wa mwaka 2019 ulikuwa mahususi kutafuta mrithi wa Rais Kabila aliyekuwa ameongoza nchi hiyo ya maziwa makuu karibu miongo miwili. Ulikuwa uchaguzi wa kwanza kidemokrasia tangu taifa hilo lipate uhuru toka kwa Ubelgiji mwaka 1960. Barnabe Kikaya bin Karubi, ambaye ni moja ya washauri wakuu wa Rais Kabila wakati huo, haraka alikubali matokeo hayo. Alisema, bila shaka tujafurahia mgombea wetu kushindwa, lakini raia wa Kongo wameamua na demokrasia imeshinda. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Vieux alinukuliwa akitoa ufafanuzi kuhusu matokeo hayo.
akisema ushindi wa Tshisekedi uliotangaza na Corneille Nangaa umekwenda kinyume na uhalisia mashinani. Alisema kwamba Kanisa Katoliki la Kongo lilifanya hesabu yake na kutoa matokeo yaliyotofautiana sana na yale ya CENI. Corneille Yebuluo Nangaa alizaliwa tarehe 9 Julai 1970. Tangu 2023 amekuwa mkuu wa muungano M23 mashariki mwa taifa hilo. Serikali ya Marekani imewahi kumwekea vikwazo yeye na maafisa wenzake wa tume hiyo ya uchaguzi pamoja na wale washirika wa Kabila kwa tuhuma za ufisadi. Taarifa iliyowahi kuchapishwa katika mtandao wa Wizara ya Fedha ya Marekani ilielezea kuwa watatu hao walidaiwa kula rushwa ili kuzuia na kuchelewesha maandalizi ya uchaguzi wa haki na ulioshirikisha pande zote. Wengine waliowekewa vikwazo na Marekani ni aliyekuwa naibu wake Norbert Basengezi Katintima na mwanaye Katiama Makerin Basengezi Mukolo, mshauri mkuu wa CENI mwaka 2023. Mkuu huyo wa zamani wa CENI alitangaza katika hoteli moja jijini Nairobi kwamba anaunda muungano wa kisiasa wa kijeshi na waasi wa M23 na makundi mengine yenye silaha ili kurejesha amani. Alikuwa na Bertrand Bisimwa, mkuu wa M23, mojawapo ya makundi makubwa zaidi ya waasi ambayo yamekuwa yakiendesha harakati zake mashariki mwa Kongo. Nangaa hapo awali alitilia shaka uhalali wa Rais Tshisekedi aliyeingizwa na yeye na mwenyewe madarakani. Julai mwaka 2024, mahakama ya kijeshi ya Gombea jijini Kinshasa ilifungua kesi dhidi ya Nangaa na wenzake kadhaa. Kesi hiyo ilionyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa ikihusisha mashitaka na uhakiki utambulisho wa watano hao waliokuwepo madarakani kwa jumla. Ni kesi iliyokuja kuhusisha watu zaidi kufikia washtakiwa 25. Mmoja kati ya washukiwa watano aliyekuwepo mahakamani alijitambulisha kama Eriki Nkuba Shebantu. Shebantu alikamatwa miaka kadhaa iliyopita na tangu wakati huo amekuwa akizuiliwa katika mahabusu ya kijeshi kwa makosa aliyotenda akiwa mshauri wa kimkakati wa Nangaa. Nkuba alituhumiwa kwa uhaini, hasa kwa kudumisha uhusiano wa siri na Rwanda kwa lengo la kuchochea nchi yake na kufanya uhasama ya DRC. Mshiriki huyu wa karibu wa Nangaa alikiri kuwa mwanachama mwanzilishi wa AFC. Washtakiwa wengine 19 walishtakiwa bila wenyewe kuwepo. Walitambulika kuwa pamoja Emmanuel Sultani ajulikanaye zaidi kama Sultani Makenga, kiongozi wa kijeshi wa M23, Kanali Bernard Byamungu, naibu kamanda wa operesheni na ujasusi wa M23, na Bertrand Bisimwa, kiongozi wa kisiasa wa vuguvugu hilo. Wengine ni watatu wa familia ya Corneille Nangaa, mkewe Nete Lubanda aliyeondoka nchini humo Disemba 2023, shemeji yake Fabrice Lubala ambaye naye hakuwepo mahakamani, lakini pia mdogo wake Nangaa Basein alihudhuria shauri mahakamani. Basein alikamatwa Disemba 2023 nyumbani kwa Nangaa na kuzuiliwa katika mahabusu ya kijasusi kabla ya kuhamishiwa katika gereza la kijeshi la Ndolo. Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na mtafiti wa masuala ya historia Mikaeli Kabugu Manganyi Msindi. Msimulizi wako mimi ni Friday Mangomare na hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.